Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 58. Sehemu ya 57 ambapo tumeishia, tumemuona James akiwa anakimbia kutoka kule sokoni ambapo wamemkimbiza watu wakiwa wanakimbilia suruali ambayo alikuwa ameiiba, na hatimaye akafika sehemu ambapo kuna mwanamke alimkamata moja kwa moja, lakini akaamua kuvua zile nguo katika ujanja wake au namna tu jinsi ambavyo Mungu amemsaidia, na hatimaye akaamua kuchomoka, akafanikiwa kuchomoka moja kwa moja na nguo zikavuka, na hatimaye akaanza kukimbia akiwa uchi wa mnyama. Pia tukamuona Vumilia akiwa yupo karibu kabisa na familia ya mzee Mkaraba, ndiye ambaye alimuona akiwa anakuja uchi wa mnyama, akaamua kuvua kitenge ambacho alikuwa amejifunga na hatimaye akaamua kumfunga yeye. Baadaye ndipo alipomleta nyumbani akamwambia Binyesoni, binti mwenye nahari zake, kwamba ataendelea kulichunguza na mzee Mkaraba atakapotoka safari atakuja kumwambia. Hiyo ni Jumbigwa, mpenzi msikilizaji. Lakini katika upande wa mountain tumemuona mzee Mkaraba amefika kabisa maeneo ya Mayazari Primary School na hatimaye ameiona hiyo shule ambayo ipo karibu kabisa na mtaa wa Uarabuni kama jinsi alivyoelekeza katika wilaya ya Kiwasi. Karibu sehemu ya 58 ili tuendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Pia kwa maoni na ushauri unaweza ukatumia namba 0752732515, 0752732515. Pia kama endapo unapendezwa na simulizi au makala ambazo nimekuwa nikitoa katika chaneli hii unayoiona, basi unaweza ukasubscribe chaneli hii ambayo unaiona imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili ukawa mwanafamilia katika chaneli hii. Mtunzi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye ndiye mmiliki wa kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Twende pamoja. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Vumilia baada ya kuzungumza maneno kama hayo akiwa anamwambia Binyesoni binti mwenye nahari zake, lakini baada ya kufika tu James pale nyumbani na kukuta mama yake hayupo, akakuta pia hata Zamda naye alikuwa hayupo. Basi kilichofanya alijifungua kanga ile ambayo aliyokuwa amepewa haraka haraka na kuitupa chini, akakimbilia ndani ambapo ndicho chumba ambacho amewekwa kwa ajili ya kulala. Akaamua kuvaa nguo nyingine na kuvaa mkanda mwingine ambao alikuwa ameutunza. Hatimaye akatoka nje na kuzuga kabisa kama vile hakuna tatizo lililotokea. Wakati Vumilia huku anaendelea kuzungumza na Binyesoni binti mwenye nahari zake kwa kile ambacho amekiona hapo njiani kikiwa kimetendeka. Na Bi Susan hakuwepo kwa sababu tayari wanasema kwamba paka huwa akiondoka basi panya hutawala. Manake kila wakati alikuwa anaenda kushinda kwa mama yake kule maeneo ya Nyeishogwe ambapo ndipo alipoachwa akiwa anaishi. Kwa hiyo alikuwa ameenda kwa Bini Horerwa, ndiko ambapo alikuwa ameenda kwa sababu anatafuta pia dawa ya kuweza kuwapumbaza Jackson Yakobo pamoja na Jessica ili wasiweze kufanikiwa katika masomo yao. Kama unakumbuka mpenzi msikilizaji, hapo katika episodi za nyuma, Binyesoni binti mwenye nahari zake ameshamfuma akiwa anachukua udongo na kumwagia mwagia dawa sehemu ambazo walikuwa wakipenda kucheza, na akachukua udongo sehemu za milangoni ambapo walikanyaga ili aweze kunuizia katika madawa yake, na hatimaye hawa vijana hawa watu wenye ulemavu wa macho waweze kushindwa kabisa kusoma na wakate tamaa kabisa, ikiwezekana wasifanikishe jambo lao. Baada ya kumaliza kuzungumza na Binyesoni binti mwenye nahari zake, Vumilia aliamua kuondoka kabisa, katoka eneo hilo na hatimaye akajiondokea sokoni moja kwa moja. Binyesoni binti mwenye nahari zake ikabidi amuite James na kuanza kumuonya kwa kile ambacho kimeonekana. Akaanza kumhoji huku akisema, we James, wewe tangu lini ukawa mwizi kiasi hicho? Tangu lini? Mwanangu, dunia ujue inajua kufundisha. Ina maana wewe haukomi. Angalia mwenzio alikuwa ni mwizi kama wewe, yule pale Elias. Unamuona sasa hivi katika dunia hii tunaye. Nini ambacho kimemkuta? Ameona tu ghafla kinakuja tu kama kiwingu fulani. Baada ya kufika hicho kiwingu, basi akaona kama vile kamvua kanataka kunyesha, akaishiwa nguvu. Baada ya kuishiwa nguvu kuanguka pale chini, nini ambacho kimefuatia? Umeta uliwasha na hatimaye kishindo kikashuka, hatimaye akapasuliwa pasuliwa na radi. Mwanangu, siku zote wanakwambia kuwa uyaone. Endapo utapuuzia haya ninayokuambia, maanake wewe kifo kwako kitakuwa ni cha kugusa. Na ninashangaa kweli, mama yako amekuachaniza eti kwa vile sasa ni kijana umeshakuwa, ndo basi hata hataki hata kukupa hata ushauri hata kidogo. Basi nisikilize mimi mama yako mkubwa, angalau hata kidogo utapata namna ya kuweza kuishi na watu. Wizi mwanangu sio mzuri hata kidogo. Unaweza ukapotea hivi hivi endapo utaufuatisha wizi, na kifo kwako kufa ni vyepesi zaidi. Kumbuka unaenda kumuibia. Familia zote sio kwamba zimekaa kidini. Familia nyingine zimekaa kiganga kiganga, kishirikina shirikina. Kwa hiyo yeye alishajiwekea kabisa mabomu yake anayoyajua. Usipokuwa makini mwanangu, utaenda na hatimaye bomu litakulipukia. Umenisikia mwanangu? Ah, mimi nimekusikia, lakini sio lazima kufuatilia ushauri wako. Mimi najua ndani ya hii dunia mimi niishije. Oh, akaamua kuondoka James, akimwacha Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa ni mwenye mshangao, kwa sababu watoto hawa walikuwa hawamheshimu hata kidogo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilichotokea. Aliendelea kumpatia ushauri, kumbe yeye mwenzake anachokiwaza ni tofauti kabisa na kile ambacho yeye anakiwaza. Binyesoni binti mwenye nahari zake aliamua kuondoka na kuelekea shambani, kwa sababu alikuwa akijiandaandaa Hapo hapo ndipo Vumilia akawa ametokea na hatimaye akaja akiwa pamoja na James. Sasa ndipo aliposhangaa kwa sababu anamjua kabisa kwamba Vumilia ni mtu ambaye amekaa na roho nzuri, lazima tu kwa namna yoyote atakuwa kuna ubuyu au kuna kitendo kibaya ambacho amekiona, na ndiyo maana akafika katika hiyo familia. Lakini pia Vumilia huyu huyu alikuwa na ukaribu sana na Binyesoni binti mwenye nahari zake, kwa sababu wote walikuwa ni wapole na ambao wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo mcha Mungu na mcha Mungu wakikutana huunda urafiki. Tukirudi Mountain katika shule ya Mayazari Primary School, moja kwa moja baada ya kuingia katika chumba ambacho wamepangwa ili waweze kuwa wanaishi Yakobo pamoja na Jackson, kwa sababu Jessica alipelekwa moja kwa moja kwa wanawake. Mr. Yohana ndiye ambaye aliyekuwa mlezi wa wanaume na Bi Leonida alikuwa ndiye mlezi wa wasichana. Kwa hiyo baada ya kuingia katika hicho chumba, Jackson ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuona kuna vitabu ambavyo viko pale ambavyo aliamua kuvifunua na kutazama. Akakuta kuna maandishi ambayo yako kama vipele vipele hivi. Sasa kaanza kushangaa, hivi kweli kama endapo haya ndiyo maandishi ambayo tumekuja kusoma, ngoja nijaribu kumuuliza mdogo wangu, hivi maandishi kama haya tutayaweza kweli? Mbona maandishi yenyewe ni kama vipele vipele tu, hata haujui hata uanzie wapi na uishie wapi. Yatakuwa ndiyo haya ambayo tumekuja kusoma kweli au ni mengine? Ngoja nije niwaulize, nitafute namna ya kuzoeana na watu hapa ili niweze kujua, je, maandishi ambayo tumekuja kusoma ni haya? Hayatatuletea mateso kama hayo ambayo tumetoka kuteseka? Akiwa anajiuliza swala kama hilo, akatokea kijana ambaye aliyekuwa anaitwa Sadiki. Huyo Sadiki ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi katika bweni hilo. Moja kwa moja akaanza kuwahoji. Karibu sana rafiki zangu. Hii ndiyo shule ya Mayazari Primary School na mnaweza mkawa pamoja na sisi hapa. Ni waahidi tu kwa vile mimi ndiye kaka mkuu katika bweni hili, nitawalinda na mtaendelea kukaa vizuri kabisa. Jackson akazungumza huku akisema, samahani, hivi kwa majina labda unaweza ukatuambia unaitwa nani? Sadiki akazungumza akasema, mimi ninaitwa Sadiki Makila, ndiye kaka mkuu katika bweni hili. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja ili niwazoeshe mazingira na hatimaye muweze kuizoea shule. Walipokuwa wakiongea Jackson pamoja na Sadiki moja kwa moja, naye Jacobo aliyaona yale maandishi katika vile vitabu. Hapo na yeye ndipo akaamua kuuliza swali. Ndugu yangu Bwana Sadiki, tunashukuru sana kwa Kwa kuja kwanza kutupokea na hatimaye kwa hapa ambapo tumefikia. Hivi maandishi tuliyokuja kuyasoma ndiyo haya? Jackson akaanza kuwaza akiwa anazungumza mwenyewe kimoyomoyo. He, kumbe Jacobo ameyaona maandishi hayo. Sijui kama ndiyo ambayo tumekuja kusoma au sio. Na hatimaye Sadiki akajibu kwa kisema, ndiyo kabisa, hayo ndiyo maandishi ya kwetu sisi wenye ulemavu wa macho. Mtaelekezwa namna jinsi ambavyo yanakaa na mtayatambua. Lakini kwa sasa, kabla hata haujaanza kujifunza, hauwezi ukaelewa kwamba ni maandishi ya namna gani. Lakini hapo utakapoanza kujifunza utaelewa. Mfano, ngoja niwatolee mfano. Hapo ndipo ambapo alienda kuchukua Perkins Braille na hatimaye akaanza kuandika. Sasa wakati anabonyeza bonyeza pale kile kifaa na ambacho kinaitwa Perkins Braille, ambacho ni mashine kwa ajili ya kuandikia wasioona. Sasa walipokipapasa pale wakagundua kuna vibonyezeo fulani hivi ambavyo wameshangaa, hiki kitu we Jacobo, najua mdogo wangu tunazidi kuchanganywa. Angalia, kumbe na hili nalo lipo. Sasa hili ambalo lina vibonyezeo vingi tutalijuaje? Wewe kaka, we subiri tu, subiri. Mungu ndo ambaye ametuleta, kwa hiyo hatutashindwa. Si unaona wenzetu, si unaona kama yule pale mwalimu Mkairo ambaye tumemkuta pale. Mkairo yule ni mwalimu asiyoona. Halafu kweli unajua nini Jacobo, mimi mwenyewe nimeshangaa. Eti alikuwa na lifimbo fulani hivi ambalo hata silielewi. Kila kitu hapo tutaelekezwa tu kaka. Mwalimu Mkairo najua anaweza hata yeye akatuelekeza, hata kama ni wa madarasa mengine, lakini nadhani tukiwa karibu naye anaweza akatuelekeza mengi zaidi. We, hapana, sikiliza Jacobo, tusiwe karibu sana na Mkairo, tuwe karibu na Sadiki, kwa sababu yeye ni mwanafunzi mwenzetu. Huyo ndo ambaye atakayetuelekeza kila kitu. Wakiwa wanaambizana maswala kama hayo, Sadiki akiwa ameenda kuchukua karatasi, na hatimaye alifika akaweka ile karatasi vizuri na kuanza kuzungusha yale masikio mawili, moja lililoko upande huu na lingine upande huu, na kuanza kuzungusha. Wakaona karatasi inazidi kuzama na hatimaye ikafikia mwisho, akaweka na kuanza kuchapa pale. Anachapa maandishi huku anawaelekeza. Ehe, sasa mmeona wewe mkubwa mkubwa ndo unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Jackson. Ehe, Jackson. Sasa unaona A yetu bwana inakaa kama hivi. Unaijua A? Kutokana na kwamba pale nyumbani kuna watu ambao wanaendelea kusoma, kwa hiyo hiyo kutamka tu A B C D E F G hiyo walikuwa wameshajua kabisa, mpaka na wimbo wanauimba kama namna jinsi ulivyo, lakini hawajawahi kujua kwamba A B C D E F G manake hizo ni nini. Wanajua tu kwamba ni wimbo tu. Sasa Jackson, hizi ndizo herufi sasa. Hizi manake zinaitwa herufi, yaani hizi manake ukizifuatilia Moja kwa moja ndo unaweza ukaunda neno hapa na kila kitu huwa kinafanyika hapa. Kwa hiyo sasa cha kufanya nimewachapia A mpaka Z ili muweze kuziona vizuri, na hatimaye mtakapofuatilia haya maandishi tena ya kwenye kitabu, kama endapo mtazinyoosha na kuzijua sawa sawa, manake hamtashangaa. Sema mtashangaa kwa sababu ukiunda neno zinarundikana kwa pamoja. Halafu pia hivyo vitabu vina mikato ambayo nyinyi bado hamjafikia. Tunashukuru sana ndugu yetu Sadiki kwa kuweza kutupokea na pia kuwa karibu na sisi. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 58 imeishia hapa. Tumemuona Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anampatia ushauri James maeneo ya Jumbigwa, na hatimaye hataki kabisa kuusikiliza wala hataki kuwa bize nao. Pia tumemuona Sadiki ambaye ndiye kaka mkuu katika bweni hilo la wavulana amekuja moja kwa moja na kuanza kuwahoji maswali, na walipoona maandishi Jacobo pamoja na Jackson ikabidi wajaribu kumhoji kama hayo ndiyo maandishi watakayoyatumia, na yeye akawaelekeza na kwenda kuchukua Perkins Braille. Alivyoiweka hapo, wakaanza kushangaa yale vibonyezeo, zile keys, kwamba hizo je, wataziweza? Mbona mavibonyezeo yako mengi? Na pia alipokuja na karatasi wakashangaa alivyoingiza na kuanza kuzungusha zile tairi ambazo moja iko upande huu, nyingine iko upande huu, au unaweza ukasema masikio yale mawili yale, kuyazungusha mpaka yakafika mwisho na hatimaye karatasi ikafiti vizuri. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Pia kama endapo unapenda simulizi ambazo ninazitoa humu pamoja na makala mbalimbali ambazo zinagusa jamii, basi subscribe channel hii ambayo imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia. Ninakuaga mpaka hapo sehemu ya 59 nikisema kwaheri kwa sasa.